Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo, ninawapenda sana. Mimi naitwa Askofu Victor Thaddeus Chisanga, mhudumu katika huduma yetu ya Divai Mpya ndani ya Kiriba Kipya, kwamba kuna divai mpya ambayo Mungu ametupa iingizwe katika mwili wa Kristo, siri ya Mungu. Sasa hiyo divai mpya ina pingili tano. Leo nataka tuone pingili ya tano yenyewe ni nini. Pingili ya tano na ya mwisho, Roho Mtakatifu anasema kanisa lijue kwamba ndoto na maono ni sauti ya Mungu, na anayekataa anapingana na Mungu. Narudia kwamba ndoto na maono ni sauti ya Mungu, na anayekataa anashindana na Mungu. Timotheo, naomba utufungulie kitabu cha Ayubu sura 33 kuanzia mstari wa 14 pale na kuendelea mpaka 18 utatusomea. Sasa kwamba ndoto na maono ni sauti ya Mungu. Sasa sauti ya Mungu au sauti ni nini? Kwanza hapa tuelewe sauti ni nini, ndio utakapoelewa vizuri. Sauti ni ile media ambayo inakufanya ufanye mawasiliano, mtu akusikie na wewe umsikie. Sasa wewe na mimi tunapozungumza, hii sauti inayotoka katika midomo yetu inapita katika hewa, ndio inaingia kwenye masikio ya kwako, inaingia kwenye masikio yangu, na ya kwangu inaingia kwenye masikio, tunasikiana na kuelewana. Hiyo ndio sauti. Lakini kwa upande wa roho ni kwamba maandiko yanasema kwamba sasa ni katika kitabu cha Hesabu sura ya 12. Hesabu sura ya 12 mstari wa 6 anasema, akiwepo nabii kati yenu, mimi Mungu nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sikiliza, kujifunua ni kujidhihirisha. Yesu akasema mkinipenda nitajidhihirisha. Kujidhihirisha ili umwamini zaidi, na kusema ili akuagize ya kufanya. Narudia, kujidhihirisha ni ili umwamini zaidi, na kusema ni ili umsikie maagizo yake. Kwa hiyo kwa maono anajidhihirisha na kwa ndoto anasema. Lakini kwa ujumla tunasema ndoto na maono ni sauti ya Mungu. Mtu akiota ndoto, akipata maono, tunasema ile ndiyo sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu sio neno la Mungu. No, don't mix and don't mix. Ukimix you get confused. Neno la Mungu ni neno la Mungu, na sauti ya Mungu ni sauti ya Mungu. Neno la Mungu linanenwa, lakini sauti ya Mungu inasikika. Neno la Mungu linahifadhiwa kwamba ulisema hivi na hivi, lakini sauti ya Mungu nilisikia, au sauti nilisikia sauti akifanya hivi. Kwa hiyo nataka hapa tujue kwamba kuna tofauti sana kati ya neno la Mungu na sauti ya Mungu. Neno la Mungu ni kazi ya mwana wa Mungu, lakini sauti ya Mungu ni kazi ya Roho Mtakatifu katika kumwokoa Mkristo. Narudia, neno la Mungu ndiyo mkono wa Mungu mwana kumwokoa Mkristo, na sauti ya Mungu ndiyo mkono wa Roho Mtakatifu kumwokoa Mkristo, wakati maombi ndiyo mkono wa Baba kumwokoa Mkristo. Lazima hii mikono yote mitatu itende kazi, ndipo tunaokolewa. Hatuokolewi kwa mkono mmoja wala mikono miwili. No. Ndio maana utimilifu wa kuutukuza Utatu Mtakatifu ni lazima mseme kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, pepo toka, ndio pepo anatoka. Huwezi ukasema kwa jina la Baba pepo toka katoka, forget about it, never. Kwa jina la Baba na Mwana pepo toka katoka, never, forget about it. Ila ukisema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu pepo toka, anatoka pale pale. Kama ni mapenzi ya Mungu huyo mtu afunguliwe. Kwa maana hata pepo kutoka ni lazima Mungu awe ameridhia pepo atoke. Kwa sababu nataka niwaambieni, Hakuna kinachofanyika chini ya jua bila kibali cha Mungu. Hata mapepo yanapowapagawa watu, Mungu anasema nimeweka mbele yako baraka na laana. Ukichagua laana, anasema ukichagua laana ndipo pamoja na magonjwa na mapepo yatafurika ndani yako. Mungu anaruhusu mapepo haya, ingieni huku. Jamaa amechagua laana. Kwa mapepo yanawaingia watu ambao wana laana, kama ambavyo hata magonjwa yanaangukia watu wenye laana. Lakini kama una laana, hakuna ugonjwa, hakuna mapepo. Forget about it. Be rest assured about it. Nakwambia ndugu yangu mpendwa. Kwa hiyo, kwa lugha nyingine tunasema kwamba hata mapepo ambayo yanapagawa watu tunayokemea kwa jina la Yesu ni pale ambapo kwamba Bwana, iwapo huyu sasa ameshashuhudiwa na kuamini, sasa afunguliwe dhidi ya zile laana ambazo zilikuwa zimembamba kwa sababu ya kutokuamini kwake. Ndio maana maandiko yanasema tusiwe pesi kuwekea watu mikono. No, kwanza mcancel, mwambie tatizo lake linasababishwa na nini? Na laana, kwa sababu A, B, C, D. Laana, mtu ni mpagani, hajaamini kuna Mungu. Laana ya kwanza. Laana ya pili, ameamini kuna Mungu lakini ni mzembe katika neno la Mungu. Ya tatu, anaamini Mungu na Biblia anasoma vizuri lakini ni mlafi, hafungi. Ya nne na ya mwisho ni kwamba anamwamini Mungu na neno la Mungu kwa bidii analo, na mwili ameusulubisha lakini hatii. Kusulubisha mwili ni dhabihu. Ndio maana andiko linasema utii ni bora kuliko dhabihu. Kwa hiyo haya mambo manne ndio yanasababisha laana kwa mtu. Ya kwanza upagani, ya pili ujinga wa neno la Mungu, la tatu ni mwili wa dhambi ukiuvaa hutaki kufunga, kusulubisha, kuuvua utu wa kale. Umeuvaa mwili kwa nao upagani mpaka wokovu unao, unatembea na kitambi chako. Hatari sana. Alafu na ya nne ni pale ambapo Roho wa Mungu ananena hutendei kazi, aidha kwa sababu huamini ndoto na maono au hutilii maanani sana ndoto na maono, au unapuuzia, unapata kile kitu naelewa kile kitu lakini hutendei kazi. Kwa hiyo laana zinakupata. Kwa hiyo hapa nilikuwa nazungumza kwa habari ya kwamba tunafunguliwa dhidi ya laana zetu kwa utaratibu maalum, kwa sababu mapepo hayamwingii mtu kwa yenyewe kutaka kuingia. Hapana, yanaruhusiwa na Mungu yaingie kutokana na laana za mtu. Nasema somo la leo ni ndoto na maono. Kwa hiyo nasema kwamba ndoto na maono kwa lugha nyingine ni utendaji wa Roho Mtakatifu. Kwa mtu yote ambaye haamini ndoto na maono, hakika hamwamini Roho Mtakatifu na wala hawezi kufundishwa na Roho Mtakatifu, na kama hawezi kuongozwa na Roho Mtakatifu, na kama hawezi kuongozwa na Roho Mtakatifu, hawezi kabisa kuhitimu ukweli kwamba waongozwao na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo wale wanaoamini ndoto na maono kikamilifu bila shaka iwayo yote, hao ndio huthibitika kufanyika wana wa Mungu. Amini ndugu, nataka nikwambie, believe it. Believe it. Tunataka kwenda mbinguni. Wengine tunajikwamisha katika jeuri yetu hapa na pale. Kitu simple kama tu na maono, unaanza kutukana mandoto mandoto. Hujui kwamba ndio matukano yenyewe ambayo katika kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 19. Mathayo 15:19 inasema kwamba matukano, unaposema mandoto mandoto mandoto, unakashifu matukufu. Pale kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa ngapi pale? Mstari wa 6 wa 8 anasema tunatukana matukufu. Ni pale unaposema mandoto mandoto unatukana matukufu, mambo usiyojua. Tuangalifu sana kabisa. Kwa ndoto na maono. Kwa ndoto na maono, vile vile tujue kwamba Baba alimtuma mwana tuletee neno kwa ajili ya wokovu. Na Baba alipoona kwamba haitoshi mtumwa kuonywa kwa neno la mwana peke yake, kwa maana hata akilifahamu hataitika, ikabidi amtume Roho Mtakatifu kwa ufunuo, ndoto na maono. Nasema kwa maono Tutaweza kujizuia. Kwa hiyo lile neno ambalo umeshindwa kulishika, atakaye kuwezesha kulishika ni Roho Mtakatifu kwa ufunuo, ndoto au maono. Ndipo utakapokosea neno, ndipo Roho Mtakatifu atakuja kwenye ndoto kwamba mbona hili neno unalijua na umelikosea. Hey, Mungu nisamee, nisamee, usikosee tena. Kwa Roho Mtakatifu ni kutusisitiza tuishi katika neno, tulitende neno, tuliishi neno, kutusisitiza neno liko pale. Lakini anasema haitoshi mtumwa wa dhambi kuonywa kwa maneno, kwa maana ajapo yafahamu hata itika. Hiyo ni Mithali 29 mstari wa 19. Haitoshi mtumwa, ndani ya mabano, mtumwa wa dhambi kuonywa kwa maneno, Biblia, maneno ya Mungu Mwana, kwa maana hata kiyafahamu vipi hata itika. Lakini kwa maono, mstari wa 18 sasa, Mithali 29:18, kwa maono anasema atajizuia, yani ataitika. Pasipo maono watu wacha kujizuia. Kwa hiyo kwa maono watu hujizuia, pasipo maono watu wacha kujizuia. Kwa hiyo ni kwa maono watu hujizuia. Kwa hiyo ndipo kwa maono tutajizuia kufanya ile jambo ambalo tunalifanya japo tunalijua. Ndoto na maono. Ndoto na maono zina kazi nyingi na zina pingili nyingi. Tuna roho saba za Mungu. Kila roho ina mkondo wake wa ndoto. Roho maarifa ana mkondo wa ndoto za maarifa. Roho wa uweza ana mkondo wa roho wa ndoto za uweza. Roho wa Bwana ana mkondo wa roho za Bwana. Roho wa hekima ana mkondo wa ndoto za hekima. Roho wa ufahamu ana mkondo wa ndoto za ufahamu. Roho wa ushauri ana mkondo wa ndoto za ushauri. Na roho wa kumcha Bwana ana mkondo wa ndoto za kumcha Bwana. Kwa maana katika hayo ndipo Roho Mtakatifu anatutakasa kutumia hizo roho saba. Kwa hiyo mikondo saba ya ndoto za roho saba za Mungu. Roho saba za Mungu zinapokuja kutuongoza hutumia sana ndoto na maono. Kwa ni ajabu mtu ambaye haamini ndoto na maono, hakuna utakaso roho saba za Mungu hana. No, forget about it. Unenaji wa roho saba za Mungu wala hajui. Hata roho saba za Mungu zenyewe hazijui na utendaji wake hata kidogo. Never, never, never. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio nasema ndoto na maono ni sauti ya Mungu. Anayekataa anashindana na Mungu. Ndio ujumbe wa leo ambao nimetaka tu niufikishe kwa kifupi. Tutaendelea sana kujifunza haya mambo, kwa maana tunataka kufika mbinguni, na tutafikaje mbinguni? Ni kujua siri za Mungu kwa bidii, na bidii yenyewe lazima iambatane kitu kikubwa kuliko vyote ni dhabihu. Dhabihu, dhabihu, dhabihu ni kufunga, funga, funga, funga. Afungaye sana, amini, kubali usikubali, ni mkuu kuliko afungaye kidogo. Na afungaye kidogo, amini usiamini, ni mdogo kuliko afungaye sana. Mungu awabariki. Simu yangu 0754 31 18 78. Ya Tigo ni 0655 41 18 78. Mungu awabariki, karibuni tena.